Nina imani malengo yetu kwa points zilizokuwepo nini yameshikiliwa na watu wengine. Natamani kucheza katika vilabu vikubwa hususan nje ya nchi, na kutoka nje ya nchi it means kwamba unatakiwa ufanye vizuri kwenye ligi yako. Kwa hiyo ninaendelea kupush kadri niwezavyo. Tumeshaloga vya kutosha. Waganga wote tumejaza huko. Oya, tumetoa mganga huko, mganga huko. Kaeni hapa. Tunataka tushinde. Hamshindi. Kwa hiyo ushirikina sidhani kama ni una nafasi kwenye mpira. Ushirikina wa mpira wa miguu ni kufanya mazoezi. Mimi kuna kauli fulani napendaga kuisema tu, mchezaji wa mpira kuna muda tunafanya kazi ya kuwatafutia watu ambao waliokopo nje na mimi hapa. Ina maana kuna cheni yangu nyuma ambayo mimi ninatumika, nina posti hapa nyuma. Hao huko ndio nini wanaofaidi matunda vizuri sana bila stress. Ila mimi tunda langu ninaolitafuta ninalila kwa stress sana. Sipendi kelele. Yaani kukaa sehemu ambayo makelele labda mziki sijui.
Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines, nipo hapa Azam Complex Chamazi kwa ajili ya kuzungumza na wachezaji wa Azam Football Club katika siku ya Media Day ambayo inafanyika hapa Chamazi. Na huyu ni Lusajo Mwaikenda, kama mnavyomfahamu ni backline, anatokea kwenye backline ya kikosi cha Azam FC. Lusajo, uko vizuri?
Tuko poa kaka.
Uko njema kabisa.
Tuko njema kabisa.
Mbeya wanasemaje?
Mbeya hawana neno, wapo.
Maana kuna ndugu yako mmoja wa Mbeya, huwa nikikutana naye ananiambia Lusajo kakaangu, ukikutana naye bwana mwambie bwana Mbeya tunamsalimia sana.
Mbeya nina ndugu wengi, kwa maana Mbeya ni nyumbani ambapo wazazi walizaliwa, lakini mimi sikufanikiwa sana kuishi Mbeya. Nimezaliwa Dar es Salaam, ndio maana kuna baadhi ya watu wananiambia ni Mnyakyusa wa Dar es Salaam.
Mnyakyusa wa Dar es Salaam. Lusajo Mwaikenda, unajisikiaje kuwa sehemu ya Azam Football Club?
Ninajisikia furaha sana kwa maana nipo kwenye club kubwa nchini na nina enjoy kuwa hapa.
Kuna utofauti gani na wa Azam Football Club na vilabu vingine ambavyo ushawahi kupita?
Hususan mimi nimetokea kwenye academy ya Azam FC, nikapandishwa timu kubwa na nikatoka kwa mkopo na nikaenda KMC, nimecheza msimu mmoja. Kwa hiyo ninaweza kutoa experience ya huo msimu ambao mmoja niliotumika nje nikiwa mchezaji wa KMC. Ni kuna utofauti kuwepo kati ya klabu hizi za madaraja ya kati na kuwepo kati ya klabu kama hii, hususan kwenye upande wa facilities. Ni mambo mengi ambayo utofauti mkubwa sana upo kati ya Azam FC na hivi vilabu vya middle table.
Vipi kuhusu malengo kwa upande wa Azam na kwa upande wa KMC pale ulipokuwepo? Malengo ya Azam pengine unaweza ukasema ni yanakupeleka zaidi au malengo ya KMC ni sawa sawa?
Malengo hayawezi kuwa sawa hali ya kuwa mnaweza mkaanza msimu mka target ubingwa, lakini mkiwa mna imani kabisa katika klabu tuliokuwepo, ushindani tunaotoa, sidhani kama nini unatosha kutoa hilo taji. Kwa hiyo hivi vilabu vya middle table vingi vina malengo ambayo hususan kubaki kwenye league ambazo kuchukua hizi nafasi nne au hapa katikati tu stay hapa ili mradi msimu ujao tena washiriki tena. Lakini kwa klabu kubwa kama Azam FC kwenye kila shindano ambao mnacheza target ya kwanza ni ubingwa. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani utofauti upo mkubwa katika malengo ya timu kwa Azam FC na hivi vilabu vya middle table.
Kwa namna ambavyo unaangalia ligi kuu ya NBC imebakiza michezo mitano mpaka hivi sasa, Azam Football Club unaiona wapi kulingana na nafasi ambayo iliyopo na mechi zilizosalia?
Nina imani malengo yetu kwa points zilizokuwepo nini yameshikiliwa na watu wengine, kwa maana wanahitajika kupoteza then sisi tu win mechi zetu. Kwa hiyo nini unaweza ukaona tunahitajika kucheza game yetu nzuri ili mradi kukusanya points zetu vizuri, then hilo jambo lingine la huyo mtu mwingine kupoteza points au kudondosha points linabakia kuwa wao. Sisi tunahitajika tucheze game yetu nzuri tupate points zetu, then tuone mwishoni mwa msimu tumesimama wapi. Lakini still bado tupo bado kwenye malengo mazuri, ligi bado nini inaendelea kwa mechi tano, tuta focus na hizo mechi tano ili tumalize vizuri msimu.
Kama Wachezaji mnakuwa mnaongea nini kwenye nyakati kama hizi ambazo timu ilikuwa na malengo ya ubingwa, lakini mpaka hivi sasa mnategemea vilabu vingine pengine vidondoshe alama, nyie ndo muwe kwenye nafasi nzuri ya kutoa ubingwa?
Kwenye hizo points ambazo tulizodondosha mpaka kufika kwenye points hizi ambazo unamsubiri mwingine adondoshe, ni kuna makosa ambayo tuliyafanya hususan kwenye kuzidondosha hizo points. Kwa hiyo ni kukumbushana zaidi ili mradi kumaliza vizuri ligi hususan kwenye hizi mechi tano. Kwa hiyo ni kuhimizana, kukumbushana vile vyote vitu vizuri vya kuiendea michezo ili mradi tushinde hii michezo na kila mtu awe na performance nzuri ili mradi timu yetu iweze kupata points zote katika hii hapa michezo mitano iliyobakia. Kwa hiyo ni vikao vidogo vidogo ambazo tunaweza tukakaa tukashirikishana baadhi ya mambo ili mradi kuiendea michezo vizuri.
Nyie wachezaji mnaizungumziaje ligi kuu ya NBC ya msimu huu?
Wachezaji wengi ukiwauliza, ligi kuu sasa hivi imekuwepo ni ligi nzuri sana. Kadri ya miaka inapozidi kwenda, moja haiwezi kuwa sawa na mbili, mbili haiwezi kuwa sawa na tatu. Kwa hiyo pia vivyo hivyo, msimu uliopita tofauti na msimu huu. Umeona sasa hivi vilabu vinaweza kukusanya points sehemu yoyote, timu kubwa zinaweza zikadondosha points sehemu yoyote, na umeona gap za hizi points, na umeona kwenye nafasi ya nne pia unakuta kuna watu takriban wa tano sita wanaitaka hiyo hiyo nafasi. Kwa hiyo ule ushindani ni unaongeza ubora kwenye ligi, na hivi vilabu vya chini navyo nahisi uwekezaji umekuwa ni mkubwa sana. Tuwashukuru sana wawekezaji kwenye hizi timu, wanafanya kazi kubwa sana, kwa maana vilabu vimekuwa vikisajili wachezaji wazuri, na ukisajili mchezaji mzuri ndio game inakopo nzuri, timu kubwa nazo zinapata challenges zinazostahili, hususan ligi inazidi kukua na itazidi kukua pia.
Malengo ya Lusajo ni yapi?
Mimi malengo yangu ni nini? Kuipambania kwanza timu yangu kwenye malengo yale ambayo tuliojiwekea mwanzoni mwa msimu, then unakuja malengo yako binafsi kuonyesha kiwango kizuri na kuachieve baadhi ya vitu ambavyo vinakukeep kama wewe kama mchezaji.
Vipi katika madirisha makubwa unakuwa unasikia Lusajo anahitajika huku, anahitajika kule, na vilabu vingine vinakuwa vinahitaji kuzungumza na wewe. Wakati huo unakuwa na pressure kiasi gani?
Sidhani kama ninatakiwa niwe na pressure au sidhani kama ninakuaga na pressure, kwa maana ni nini kawaida kwa mchezaji ukishafanya vizuri kila kitu kinakaa kwenye njia nzuri. Na mimi kama mchezaji, mimi jukumu langu ni kucheza. Kuna watu ambao nini wanashughulikia hayo hapo mambo. Kwa hiyo una push kwao, then wao nini wanafanya hivyo vitu, wanapokea ofa mbalimbali ambazo wanaweza kukuzichakata, tukafanya maamuzi.
Lusajo ana malengo gani ukitoa nje ya Azam?
Mimi kama mchezaji kwa umri niliofikia au kwa umri niliokuwepo, bado ni mchezaji ambaye ninaendelea kukua. Kadri iitwapo leo ninaendelea kukua. Kwa hiyo ninatamani kucheza katika vilabu vikubwa hususan nje ya nchi, na kutoka nje ya nchi it means kwamba unatakiwa ufanye vizuri kwenye ligi yako. Kwa hiyo ninaendelea kupush kadri niwezavyo, then tunaangalia tutadondokea wapi, kama ni nje ya nchi, kama kuna vilabu ambavyo vitaonyesha interest na mimi ambavyo vitakuwepo vimefika vile vitu ambavyo timu ama mimi ninavihitaji, tunaweza tukafanya jambo.
Kwa hapa ndani umemaliza?
Mimi bado ni mchezaji wa Azam FC, kwa hiyo chochote kinaweza kutokea.
Yaani kama vilabu vingine vya ndani vikakuhitaji, unaona utakuwa umepiga daraja kwa vilabu vingine vikubwa?
Nipo kwenye klabu kubwa sana nchini. Nipo katika klabu nzuri sana ambao ninafurahi kuwepo hapa. Kwa hiyo kama kuna klabu nyingine itakuwa na interest na mimi, watazungumza na klabu yangu, kwa maana kwa sasa hivi nina mkataba na Azam FC.
Lusajo anamtazama nani zaidi katika karia yake?
Kwa hapa ndani, kwa position niliyokuwepo sasa hivi, nilikuwa ninamtazama sana kaka yangu Shomari Kapombe, kwa maana nimemwangalia muda mwingi sana nikiwa ninacheza kama center back na sasa hivi ninacheza katika position yake anayocheza. Kwa hiyo akiwa anacheza ninajaribu kumwangalia vizuri vitu gani kwake vizuri ambavyo ninaweza kuviongezea kwangu vikawa vizuri pia. Pia ninawatazama wachezaji wengi sana wale wa ligi kuu wa position yangu kwenye vile vizuri wanavyovionyesha, ili mradi na mimi kuja kunifanya kuwa bora.
Nje ya uwanja, tunataka tujue maisha ya nje ya uwanja ya Lusajo Mwaikenda ni mtu wa namna gani?
Ni mtu ambaye sipendi kelele. Yaani Kukaa sehemu ambayo makelele labda mziki sijui, sio mtu wa hivyo.
Wanasema kuna mstari mwembamba sana ya mchezaji na starehe.
Ni kweli, kwa maana tunatumika muda mwingi sana, hususan ninaweza kusema mimi kuna kauli fulani ninapendaga kuisema tu, mchezaji wa mpira kuna muda tunafanya kazi ya kuwatafutia watu ambao waliokopo nje na mimi hapa. Ina maana kuna cheni yangu nyuma ambayo mimi ninatumika, nina posti hapa nyuma. Hao huko ndio nini wanaofaidi matunda vizuri sana bila stress. Ila mimi tunda langu ninaolitafuta ninalila kwa stress sana. Kwa maana muda huo ninatakiwa kufanya kazi, muda huo ninatakiwa ni enjoy. Hapana, kama kuenjoy nitaenjoy kwa kiasi. Ila aliyekuwepo hapa nyuma, yeye yani yeye muda wote ana enjoy, kaka si yupo, mjomba si yupo, yeye hadi hapa nini anakula. Kwa hiyo tunatakiwa kujiangalia pia, muda ambao wa kuenjoy ukifika unaweza ukaenjoy, na muda wa kazi ukifika unaweza ukafanya kazi. Lakini kwa maisha yangu mimi ninaishi maisha ya kawaida sana, ni mtu ninayependa kuchangamana na watu, ni mtu ninayependa kukaa sehemu ambayo haina makelele. Full stop.
Mitandao inamuathiri vipi Lusajo Mwaikenda? Tunaona haya mambo yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii, sometimes wachezaji na wenyewe yanakuwa yanawaingia. Kwako wewe inakuwa unayapokeaje?
Mimi mitandao hususani kwa upande wangu mimi ninaichukulia positive sana. Mimi leo hii hata sio mtu wa kuzurura sana mitandaoni. Mimi simu kuitumia ninaweza nikaenda Insta nika scroll hivi, ninaenda WhatsApp na chat, naenda huko na chat. Ila mtu mwingine ukimpa simu jinsi anavyoichezea utasema sijui nini umempa kitu gani. Lakini huo huo utumiaji mdogo wangu wa simu, mimi leo hata nikute nimeandikwa vibaya kwenye mtandao, sichukulii negative kwamba huyu mtu atakuwepo labda na hivi, atakuwepo na lengo hili na lengo hili na lengo hili. Mimi ninachukulia positive, ninachukulia the way yeye alivyoona ndio ameona hivyo. Kwa hiyo kile kizuri unachoandikwa nacho itabidi ukiongezee, na kile kibaya jaribu kukichakata vizuri. Kuna some points za ukweli utakazozipata zichukue, kile kibaya mwachie. Kwa hiyo mimi mitandao ninaichukulia positive sana. Watu wachambuzi wanafanya kazi kubwa sana. Wengine nini wanaangalia mpira, wanaandika wanachojisikia. Wachezaji na sisi ni binadamu, tuna mitandao, tuna ndugu, tuna jamaa, tuna marafiki. Leo hii mimi rafiki yangu ukiniandika mimi vibaya nikiona, lazima mtu rafiki yangu atanirushia, ataniambia Lusajo, muona huyu amekuandika hivi. Ukiangalia unaona huyu anafanya kazi yake. Tunaenda. Na ndivyo maisha yanavyoenda.
Kuna maisha yanazungumziwa ndani ya mpira, pengine Lusajo utatuambia zaidi kama hivyo vitu vipo ama havipo. Wanazungumzia kuhusu ushindani wa namba hasa kwenye club. Kuna muda mwingine mambo ya tamaduni yanaingia, yani inamaanisha ushirikina. Ushirikina una nafasi gani kwenye michezo?
Mimi sidhani kama ushirikina ni nafasi kwenye michezo, kwa maana kusingekuwa na session za mazoezi. Yaani kusingekuwa kuna session za mazoezi kabisa, walimu wazuri wasingeletwa kwenye baadhi ya timu, wachezaji wazuri wasingesajiliwa. Yaani kisingefanyika chochote, basi ungefanyika ushirikina tu. Then watu wakacheza mechi. Unachukua watu wenye miaka 70, 60, vitambi hivyo unawaweka uwanjani hapo. Bwana Azam FC, pangeni timu yenu, njooni tucheze. Tumeshaloga vya kutosha hapo. Waganga wote tumejaza huko. Oya, tumetoa mganga huko, mganga huko. Kaeni hapa. Tunataka tushinde. Hamshindi. Kwa hiyo ushirikina sidhani kama ni nuna nafasi kwenye mpira. Ushirikina wa mpira wa miguu ni kufanya mazoezi. Fanya mazoezi, fata kile ambacho mwalimu anakihitaji. Ukiweka effort kwenye hivyo, kila kitu ushirikina unakopo nyuma.
Ni kitu gani kibaya ambacho ulikutana nacho ndani ya Azam FC ambacho utakuja kukisahau?
Sitokuja kukisahau ninaweza kusema ni operation yangu ya kwanza ya kichwa ya hapa niliyopata cutting kwenye mechi ya timu ya taifa tulikuwa tunacheza Zanzibar Heroes na Kilimanjaro Star. Nilipata damage maeneo haya, nikavunjika mara 4 nahisi, mara 4. Kwa hiyo sikuwahi kupata experience ya Ya kulala, unafanyiwa operation, unaamka ushakatwa. Kwa hiyo sijawahi kupata hiyo naniliu, kwa hiyo sitamani hata kukumbuka jinsi ilivyokuwa. Ni kitu kama hicho.
Lakini ilikuathiri kwa kiwango gani? Labda kisaikolojia pia?
Nini ilinichukua kwa maana nilikuwepo sijawahi kufanya operation yoyote. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa ninawaza kwamba inakuwaje, itakuwaje hivi vile. Kwa hiyo hata mafikio yangu muda mwingi yalikuwa yanachukua kwenye hiyo issue. Kwa hiyo ili nichukua muda mwingi, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kila kitu kilienda salama na nikarudi nikiwa na afya njema na nimeimarika hiyo sehemu. Basi tumshukuru Mungu.
Nini pia kizuri ambacho utakisahau ukiwa ndani ya kikosi cha Azam?
Kizuri, siku ya kwanza ninaambiwa unaenda kutrain senior team.
Kwako ilikuwaje?
Ilikuwa ni moment nzuri sana na kubwa sana, kwa maana ilikuwepo kipindi ambacho kocha alikuwepo Alastika sio Aba. Tulikuwa Jumamosi watu wameruhusiwa baadhi, wengine tukabaki. Meneja wa kipindi kile alikuwa anaitwa Alando. Akaja Dom akatuangalia pale akasema, nyinyi hapo wawili Lusajo na Jamali twendeni. Tukaja kutrain na senior team. Experience ya mara ya kwanza, unapasiana na wakina Shua Boy mazoezini, unapasiana na wakina Yakubu na wakina Ramazani Singa, wanasema